Kombe la Shirikisho la Afrika inaendelea hii leo huku kundi A wakicheza dhidi ya kundi A wakiwa dimbani muda huu ambapo CS Sfaxien akimkaribisha Pyramid katika dimba lake la nyumbani la Olympique de Rades. Na hapa wametangaza vikosi vyao vyote viwili ambavyo vitakavyoenda kukabiliana muda mfupi kuanzia sasa. Tukianza na mgeni wa mchezo huu Pyramid, golini anasimama Ekram, namba 2 ni Faith, 3 ni Gabriel ambaye ni captain, 4 ni Sami, 5 ni Galal, 6 ni El Sahid, 7 ni Taure, 8 ni El Kati, 9 ni Traore, 10 ni Sobi na 11 ni Flagi. Mfumo unaotumia our Pyramid ni 4-4-2 na upande wa timu ya CS Sfaxien ambaye ndio mwenyeji wa mchezo huu, golini anasimama Dahmen, 2 ni Dagdo, 3 ni Gaber, 4 ni Gram, 5 ni Zam, 6 ni Hamami, 7 ni Rail, 8 ni Nasrau, 9 ni Chao, 10 ni Hazid, 11 ni Nekachi. Mfumo unaotumia wao ni 4-2-3, 4-2-3-1 na wachezaji wa akiba yuko wa CS Sfaxien, yuko Galou, yuko Benali, yuko Amri, yuko Hussein Ali, yuko Karou, yuko Habas, yuko Diakite, yuko Kamara na El Shabir, na kocha mkuu ni Costa. Na upande wa Pyramid yuko Suleiman, yuko Wadi, yuko Gaber, yuko Taufik na Ben Yusuf. Hivyo ndivyo vikosi vya timu zote mbili ambazo zitakazoenda kukabiliana muda mfupi kuanzia sasa. Ikumbukwe Pyramid yeye michezo ya awali mitatu ameweza kushinda michezo yote mitatu akiwa hajatoa sare mchezo wowote, hajafungwa mchezo wowote na ana alama 9 katika kundi hili A. Na Ahli Tripoli yeye ndiye anayemfuata akiwa amecheza michezo yake minne ya mzunguko wa pili, tayari kashaanza mmoja ambapo ameshinda michezo mitatu, amepoteza mchezo mmoja na ana alama 9. CS Sfaxien yeye inashika nafasi ya tatu akiwa amecheza michezo mitatu ya awali, ameshinda mchezo mmoja, hajatoa msare mchezo wowote na amepoteza michezo miwili na ana alama 3 pekee. Zanaco ndiye anaburuza mkia katika kundi hili, hana pointi yoyote. Mechi zote tatu amefungwa na mechi ya leo pia amefungwa. Kwa hiyo tutakuletea update nzima mechi hii kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwa hiyo nakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali. Na ikumbuke mechi ya mwisho ya Pyramid iliweza kumfunga CXX Galaxy CXFX, ambapo leo iko nyumbani kwake akicheza na Pyramid. Kwa hiyo nakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.